Okay, cha kwanza kabisa ni simu ambayo imelengwa kwa ajili ya vijana na ndio maana tumeamua kufanya uzinduzi katika moja ya chuo kikubwa hapa Tanzania naweza nikasema au Dar es Salaam. Lakini simu hii Afrika Mashariki of course na kati.
Afrika Mashariki.
So hii simu kikubwa ambacho icho nacho ina vitu vikubwa vitatu. So cha kwanza ni kwenye upande wa kamera, tumeipa kipaumbele kikubwa sana kamera kwa sababu tunajua wanafunzi wanapenda sana masuala ya picha, lakini kuna wajasiriamali ambao wako vyuoni pia au ambao hata kwa vijana tu kwa ujumla. Kwa hiyo tumeipa kipaumbele kwenye kamera ambayo ina 108 megapixel. Lakini kingine ni kwenye upande wa performance. Simu isipokuwa na performance nzuri automatically huwezi kuenjoy, right? So tumesema kwamba this time around hii simu ambayo tunaizindua kwa ajili specifically ya vijana especially wa chuo tuiboreshe katika upande wa performance kupitia processor ambayo ni G99. Lakini mbali na hapo, cha mwisho kabisa ni upande wa design. Tumeipa upaumbele design pia kwa sababu ni kitu ambacho they always look onto. Simu ikiwa na design mbaya, yani it's like ni kama vile kero kwao kuitoa hata mbele za watu. Kwa hiyo hicho ni vitu vikuu vitatu ambavyo tumeviangalia kwa ajili ya wanafunzi, vijana ambao wanapenda kuonekana, wanapenda trending things, wanapenda vitu vizuri.
Okay.
Mpango ulikuwa huo huo, tulikuwa tunataka wale watu ambao hawatuamini ili tuwaache midomo wazi. So basically ni kitu ambacho tulikibuni tu, tukasema kwamba tunahitaji kuwafurahisha watu ambao wanatutrust katika uzinduzi huu. Sio kila mtu tu, kwa sababu tumejaribu tushafanya uzinduzi mwingi sana, tunaalika watu mbalimbali na vitu kama hivyo, lakini this time around tukasema tunahitaji kuturudisha fadhila kwa watu ambao wametutrust. Kwa hiyo wamekuja jopo la watu zaidi ya 100 humu ndani, lakini ni wale 100 wa kwanza tu ndio ambao walinunua tiketi na zikaisha, ndio ambao tumejaribu kurudisha fadhila kwao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tulikaa tukakifikiria na tukasema kwamba hawa ni watu ambao hatutaki kuwapoteza. Sawa? Ya ndio maana tumewarudishia hiyo pesa yao ya kiingilio, lakini vile vile wamepata zawadi zenye worth ya 300,000. Na kuna wengine ambao wameondoka na simu kupitia lucky draw, kwa hiyo wamepata zawadi za worth. Well, cha kwanza kabisa kama mlivyoona tutakuwa of course Aishi Salum Manula atakuwa katika ya kitaifa zaidi. Kwa hiyo tutamuassist on behalf of him. So lengo kubwa ni kusaidia watu wenye uhitaji. Sawa. Kwa hiyo tumejaribu kucooperate na shule, kucooperate na orphanage centers, kucooperate na regional commissioners, viongozi wa serikali katika kuhakikisha hivi vitu hivi viatu vinawafikia watoto wenye uhitaji. Yes, kwa hiyo tumejaribu kufanya hizo cooperation nyingi ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, watoto wengi zaidi.
Una chochote cha kumaliza na wapenzi wa Tecno?
Mimi kwanza napenda kuwashukuru wale wote ambao walitutrust. Yaani kwa kweli wameonyesha mwamko mkubwa sana. Kuna kipindi nilikuwa nikipita katika medias nikiona watu wanaongea vibaya kuhusiana na uzinduzi, roho ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa naumia, yani roho inauma, natamani hata kulia. Lakini nikasema no, ngoja nitulie. Nisifanye hata press yoyote. Maana nilitamani hata kufanya press niweze kuambia watu bwana kuna hii. Lakini ibidi kwanza nitulie nisubirie hii siku. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wale wanafunzi wote ambao walionyesha ushirikiano wakuja hapa UDSM kushirikiana na sisi kutoa viingilio vyao na sisi tumewafurahisha.
Kwa majina naitwa Musa Katavi, ni mwanafunzi wa UDSM mwaka wa kwanza.
Mwanafunzi hapa? Okay.
Nilikuwa siwazi jambo kama hilo, ila mimi nilikuwa najua kwamba kuna big surprise. Simu imekuja kama bahati, kama tulivyoona ni majina mawili yaliyochaguliwa kutoka kwenye majina wote walioandika hapa wakati wanaingia. Kwa hiyo ni kama bahati tu imetokea. Kwanza kitu cha kusema tu kwanza, mimi Tecno ni simu ambazo nazozipenda. Nilianzia yani kila toleo na hasa Spark. Kila toleo la Spark nilikuwa natumia. Nimetumia Spark zote, nikaja nikatumia Spark 10. Mwisho nilokuwa nayo ni Spark 8, lakini Spark 10 ilipotea, ikabidi nirudie Spark 8 yangu.
Hii ni 10 uliokuwa nayo? Ah, okay.
Kwa hiyo imekuja kama bahati nimeshinda toleo jipya Spark 20. Najisikia nilijaribu kuwashawishi marafiki zangu, lakini wenyewe nikaona kwamba hicho kitu walikuwa hawaitikii kwa sababu wameona kabisa kuna kiingilio. Na kitu kingine walikuwa wanasema kwamba wanagawa hizo Spark. Kwa hiyo mimi hata sikutumia hata ile nguvu kubwa ya kuwashawishi kwa sababu nilikuwa najua kwamba hili jambo Inakuja kwanza kufanyikia UDSM na ni jambo ambalo Spark 20 inazinduliwa. Nikaona kwamba mimi hata kama zawadi isipokuja nitajihisi yani proud kwa mimi tu kuhudhuria tukio kama hilo la uzinduzi wa simu. Kwa hiyo nafika hapa na napata zawadi ya simu, ni kama bahati tu, ni kama bahati. Lakini yale maneno ambayo walikuwa yanaendelea kwamba wanaona kama ni uzushi, ni utapeli.